Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hii hapa ni Kismaty TV, ikiwa leo ni siku ya wanawake duniani 2019 ndo mwaka tarehe 8 mwezi ni wa 3 au vipi? Na leo mikoa tofauti tofauti imekuwa ikiadhimisha siku hii kiaina yake na kiutofauti pia. Kama ulifuatilia vizuri Kismaty TV, uliona jinsi ambavyo mbunge wa Kagera alivyofanya mheshimiwa yule, na amefanya vitu vizuri sana, lakini pia hata mikoa mingine tofauti tofauti. Lakini kikubwa pia ni salamu ambazo zimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli kuelekea siku hii hapa. Lakini pia kwa upande wa Arusha, siku hii imeadhimishwa kwa wanawake pamoja na baadhi ya viongozi kukutana katika kata ya Levolosi maeneo ya Kilombero jijini Arusha kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuelekea siku hii hapa. Palikuwepo na wakina mama wajasiriamali, huku baadhi ya viongozi pia wakiwemo, akiwemo mkuu wa wilaya ya Arusha mjini ndugu Fabian Daqarro, pia na baadhi pia viongozi akiwemo Melas Kinabo diwani wa kata ya Temi, pia na baadhi ya viongozi ambao pia walikuwa eneo lile pale kwa ajili ya kumaliza siku hii ya wanawake duniani, ambapo ni maeneo ya Kilombero iliyofanyika katika kata ya Levolosi, na baadhi ya mambo mengi sana yamezungumziwa pale, ikiwemo masuala mazima ya kuwawezesha wanawake katika masuala ya kiuchumi, kisiasa, lakini pia na masuala ya kijamii. Lakini pia moja kati ya watu ambao walikuwa kwanza kuzungumza na Kismaty TV ni mkuu wa wilaya ya Arusha mjini ndugu Fabian Daqarro, naye alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusu siku hii hapa ya wanawake duniani.
Na mfuatiliaji wa Kismaty TV moja kwa moja kwenye siku ya maadhimisho ya siku ya leo, ameweza kuonekana mkuu wa wilaya ya Arusha, ana mengi ya kuzungumza, kwa nini ameweza kufika hapa. Karibu mheshimiwa.
Asante. Mimi leo nimekuja kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kiwilaya leo tumeadhimisha kwenye kata ya Levolosi. Siku hii ni siku muhimu sana kwa sababu tunajua akina mama harakati zao zimeanzia kuanzia miaka 1900 huko wakiwa wanapambana na udhalimu au na mambo ambayo walikuwa wanafanyiwa. Kina mama zamani walikuwa wamepigania mambo matatu wale waanzilishi. Moja ilikuwa ni masuala ya kufanya kazi kwa muda mrefu kwenye maeneo ya viwanda, maeneo ya maofisi na kadhalika. Lakini pia ujira, walikuwa wanalipwa ujira mdogo. Lakini tatu ilikuwa ni haki yao ya kupiga kura, yani ushiriki wa kwenye siasa. Kwa hiyo waanzilishi wale wa hizi harakati zamani waliopigania kina mama wenzao kwenye haya mambo matatu. Lakini leo tunavyozungumza hapa, akina mama wengi bado wanagandamizwa kwenye masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo kiuchumi, akina mama wengi hawana access kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi kama kumiliki ardhi, kumiliki mali na kadhalika. Lakini pia kwenye siasa wanawake wengi sana hawapewi nafasi. Tunashukuru sana sisi serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa kweli tumeona kwa vitendo makamu wa rais ni mwanamke shupavu, mwanamke jasiri, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mawaziri mbalimbali, ukiangalia hata Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu na mawaziri wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo haitatosha kuwataja. Lakini pia tunaweza tukaona kwenye jamii kumekuwa kuna gender based violence, tunasema ukatili dhidi ya kina mama majumbani, wanapigwa, wanaonewa, kuna ukeketaji na kadhalika. Kuna masuala ya udhalilishaji, lugha chafu, wanatukanwa na kadhalika. Kwa hiyo leo ndio siku ya kina mama duniani, tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka dunia nzima inaadhimisha hiyo. Na kipekee kwa hapa tumeweza kuzungumza mambo mengi sana, ikiwa ni masuala ya fursa, namna gani akina mama wanaweza kujikwamua kiuchumi. Na tunaishukuru serikali ya awamu ya tano, serikali ambayo inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, masuala ya uwezeshaji wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Akina mama wengi wamepewa mikopo, zaidi ya vikundi 600 kwenye jiji la Arusha wamepewa mikopo ya halmashauri, mikopo tunasema ile asilimia yao 5% na kule 5 kwa vijana, lakini sasa hivi ni 4 4 na 2 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, lakini pia kwenye masuala ya kijamii wanakwenda kufundishwa mada kuhusu ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, watoto na watu wa dawati, watu wa polisi, watafundishwa masuala ya kisera na kadhalika. Na kwa hapa kwenye jiji la Arusha, dawati ambalo liko chini ya polisi limekuwa likijitahidi sana kuhangaika na kina mama, kutetea haki zao. Wapo baadhi ya wanaume wenzetu ambao wanadhalilisha kina mama, wanawapiga na kuwatelekeza.
Watoto hawasomi, watoto hawali, watoto yani hawana nguo, na familia zimekuwa zikiachwa na wanaume. Kwa hiyo nimesisitiza hapa na tutaendelea kusimamia kwamba ndani ya wilaya ya Arusha hatutegemei wakina mama waendelee kudhalilika, waendelee kupigwa, waendelee kuonewa, waendelee kugandamizwa. Tumesema mwanamke na mwanaume wako sawa, ukiachana na jinsi zao, huyu mwanaume mwanamke, lakini wote tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa kupambana, tuna uwezo wa kuwa kwenye nafasi za kisiasa na kadhalika. Lakini pia tumesema fursa ziko.
Kama ulivyosikia, yamezungumzwa mengi sana. Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini ndugu Fabian Daqarro ameweka wazi baadhi ya vitu, changamoto pamoja na masuala ambayo ni ya kujenga kwa wanawake ili kuwafikisha ama wao wenyewe kufika kule ambapo wanahitajika kufika, lakini pia ili angalau vizazi viweze kuwa imara, kwa sababu wanawake ni nguzo kubwa sana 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 katika familia yetu, lakini pia hata katika ngazi ya kitaifa. Lakini tulimtafuta diwani wa kata ya Themi ambaye ni naye alikuwa na haya kuzungumza machache kuhusu siku hii.
Lakini pia nimeona kuna haja ya kushawishi baraza la madiwani kwamba watu wanatenga zile fedha za kina mama au na vijana, waangalie pia engo ya wale ambao ni vijana au kina mama ambao wanakwenda katika kufungua viwanda, yaani ile mkopo wao utofautiane, yaani kiwango cha fedha kiwe kimetolewa kingi zaidi kwa wale ambao wanakwenda kufungua viwanda vidogo vidogo. Hilo pia nimeona ni changamoto ambayo wanakutana nayo. Kila mtu ana tabia kufanya kiwanda chake kinatofautiana na bei. Pili, pia nimeona kuna changamoto ya vifungashio. Vifungashio imekuwa ni hitaji moja kubwa. Wakati hawa wafanyabiashara wadogo wanatoa bidhaa zao wanakwama kwenda kupata vifungashio, wanaambiwa lazima wanunue katika vifungashio vilikuwa katika wingi ambao wanashindwa kuafford kununua. Kwa hiyo pia ni moja ya changamoto ambayo inawasibu, inawakuta. Kwa hiyo hata hili tumelichukua kama wawakilishi wa wananchi, kama gani wa kusaidia. Aidha tutafute kiwanda kidogo cha vifungashio ambacho jiji la Arusha inaweza kaingiza pale fedha na tukaagiza kama ni kutoka China wapi, alafu ikasaidia hao wafanyabiashara wetu waweze kukua kwa urahisi. So moja ni moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo pia.
Na swala zima la unyanyasaji wa wanawake pamoja na watoto wa kike wewe unalizungumziaje?
Hili swala lipo, ni kweli kuna changamoto kubwa sana ya watu, na ni jambo sio la kufanyia mzaha au la kuliacha. Tumewaomba sana wakina mama na hasa watoto, hasa wakina mama wajitahidi sana kutupa taarifa, wasifiche, wasio na uoga, watoke wazungumze, tuwasikie, tuweze kuwasaidia. Pia tunajua kuna mambo ambayo yanafanyika maovu ndani ya watoto wetu ambao tunaishi nao. Lakini tunaomba jamii husika itusaidie, isisubiri kuona mtoto anafanyiwa kitendo taifa. Kwa hiyo watoe, watuambie, sisi kama viongozi wa serikali tuweze kuwasaidia na kuweza kuwawajibisha. Licha ya na mpaka sasa na watoto ambao 52 ambao na tumeshatafuta wafadhili wanawasaidia, ambao ukiona kina mama wale wanaishi katika mazingira magumu. Kwa mimi kama diwani ni tayari nimeshaweza kuwachukua wale watoto na wasaidia kila mwaka, wanapata uniform, wanapata chakula, wanapata za tuition. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kama viongozi tujiongeze, tusubiri serikali. Pale unapoona kuna changamoto.
Huyo ni diwani wa kata ya Themi ambaye amezungumza mawili matatu kuhusiana na siku hii hapa ya wanawake duniani. Lakini pia tulifanikiwa kuzungumza na mwanamke mmoja ambaye pia naye ni mjasiriamali ambaye amezungumza mawili matatu kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo anavifanya kwenye ujasiriamali wake, ama tunasema ni kujikimu ama kusogea ama kuvuta hatua katika maisha ya kila siku. Huyo hapa anaitwa Goodness ambaye naye alikuwa na mawili matatu ya kuzungumza.
Mimi kwa majina ninaitwa Goodness, ninatokea shirika la Infoi. Infoi ni shirika ambalo linafanya kazi na vijana, linawawezesha katika nyanja mbalimbali. Linahusika na vijana wa kata tano kutoka Arusha ambao tunafanya nao kazi mbalimbali, lakini pia hii hapa ni moja ya project ambayo vijana wetu wa kata ya Sombetini wanafanya. Kwa mfano, tuna aina za mboga. Leo tutafundisha aina za mboga ambazo tunazilima, lakini pia kuna rangi ngapi za mboga, faida zake mwilini na zina virutubisho vya aina gani. Kwa mfano, nitafundisha rangi hii hapa. Hii ni hoho yenye rangi nyekundu. Watu wengi wamezoea kwamba Hii rangi ya kijani ikiharibika ndio inakuwa nyekundu, lakini sivyo. Hii ni mbegu ya rangi nyekundu ambayo rangi hii nyekundu ina kemikali ambayo inaitwa lycopene, ambayo hii kemikali inasaidia kuprevent cancer, lakini pia kuimarisha afya ya moyo. Na hii hoho ni nzuri, lakini watu wengi hawajazoea kutumia. Wamezoea tu kutumia ile hoho yenye rangi ya kijani. Kwa hiyo unapokula vyakula au mboga mboga zenye rangi nyekundu zinakusaidia wewe kuimarisha afya yako ya moyo, lakini pia zaidi kukukinga na aina mbalimbali za saratani. Kwa hiyo pia hii ni moja ya rangi nyekundu. Kwenye rangi nyekundu kuna nyanya, kuna pilipili, kuna matikiti na vitu vyote ambavyo vinahusika na rangi nyekundu. Lakini tukiangalia rangi nyingine, kuna hii hapa ni kabeji yenye rangi ya zambarau. Hii kabeji yenye rangi ya zambarau na yenyewe ni moja ya mboga ambazo pia sio rahisi watu wengi kuzitumia. Lakini pia hii mboga ina nutrient nyingi ambazo ina kemikali yake inaitwa ancopains, ambapo hii kemikali inakusaidia wewe pia kuongeza kupunguza uwezekano wa kupata kiharusi, lakini pia inaimarisha afya ya moyo. Kwa hiyo unapokula vitu vyenye rangi ya zambarau ina prevent uwezekano wa kupata kiharusi. Lakini pia rangi ya zambarau sio hiyo tu. Tumezoea kula hii biringani, lakini watu wengi wanakula kwa makosa, huwa wanaimenya. Unapomenya hii biringani unakuwa umeharibu, kwa sababu unakuwa umetoa ile rangi ya zambarau. Kinachotakiwa kwenye hii biringani ni uzambarau wake. Kwa hiyo ukila kwa kumenya unakuwa haupati tena zile nutrient ambazo ungezipata kwenye rangi ya zambarau. Hali kadhalika na vitunguu unavipika bila kuviunguza na vinaiva vizuri. Tukija hapa tuna ile hapa inaitwa bogalishe. Hili bogalishe na lenyewe lina nutrient nyingi sana, lakini pia linasaidia unapokula mboga zenye rangi ya hii iko kwenye category ya rangi za chungwa au tunasema gani njano. Lina unjano mkubwa sana wa hali ya juu, na hii unaweza ukala ikiwa mbichi hivi hivi, lakini pia unaweza kuipika. Ni nzuri kwa watoto, ni nzuri kwa watu wazima, lakini pia inaimarisha uoni. Inasaidia wewe macho yako kuweza kuona vizuri, inaongeza vision, inazibua mishipa ambayo inapeleka damu kwenye macho.
Siku hii ya wanawake huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, na ni siku ambapo panatokea kila uwezeshaji wa kina mama ama wanawake katika sehemu tofauti tofauti, lakini pia panahusika na masuala mazima ya viongozi, wanaweza wakafanya chochote ambacho kinaweza kikawa kizuri pia kwa upande wa wanawake na vitu kama hivyo. Na kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni badili fikra katika usawa wa kijinsia kufikia maendeleo. Hii hapa ni Kismaty TV, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV, kule Instagram kama Kismaty TV kwa habari motomoto ambazo tunaendelea kuwahabarisha kwa upande wa michezo, burudani, siasa na masuala mengine ya kijamii. Endelea kutufuatilia.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.